Katika ile clip ya mama alivyompigia simu mchungaji Tony Kapola akiwa kwenye maombi na kuongea kwamba nimesikia mnaniombea, nimefurahi, bali nitakupigia ukiwa na nafasi, na Tony Kapola alivyokuwa anajibu imeleta gumzo ama utata katika mitandao ya kijamii. Imeleta utata katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza, watu wanajaji ni kwa nini mchungaji alipokea simu akiwa kwenye maombi, lakini cha pili watu wanasema kwa nini mchungaji anaongea Kiingereza ikiwa mama anamuongelesha kwa Kiswahili. Sasa hilo la kwanza kwamba kwa nini mchungaji alipokea simu akiwa katika maombi, hilo da sijui hapo tunasaidianaje ama tunaongea kitu gani ili tuweze kuwajibu wale wote ambao wameuliza hilo swali. Lakini pia swali la pili, nimeona kwamba mchungaji kwa nini anatumia sana Kiingereza, Kiswahili kimewakosea nini wa Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika comment bwana nikakuta kuna dada mmoja ama sijui ni kaka yule akaja akajibu akasema kwamba pasta huyu bwana kanisani kwake kunakuwa kuna watu toka nchi mbalimbali, kwa hiyo anaongea Kiingereza ili wengine pia wawe wanaelewa. Sasa vitu kama hivyo, unaona vipi kile ambacho watu wanakijaji sana katika mitandao ya kijamii kwamba kwa nini pasta alipokea simu katika maombi, kwa nini asingesubiri maombi yaishe ndio apokee simu ya rais, lakini pia kwa nini anatumia lugha ya Kiingereza. Sasa wewe una comment gani kwa kile ambacho watu wanakizungumza?